Yes. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Resha TV. Karibu sana mtazamaji. Hapa ni mahali ambapo tunajuzana maudhui mbalimbali ya kimichezo. Karibu sana, mimi hapa naitwa Chief Master, ni hosti wako katika kipindi hiki cha michezo. Na hapa leo tunakuletea update mbalimbali yawezekana kwenye maisha hujawahi kusikia mkasa kama huu au hujawahi kutarajia kukutana na habari hii. Sasa habari hii tunaipata kwa mchezaji wa Liverpool ambaye anaitwa Trent Alexander, ambaye yeye kikawaida ni kijana wa mwenye umri wa miaka 23 ambaye anaingiza kwa mwaka sio chini ya shilingi bilioni 26. Wengi watategemea kwa utajiri huo awe ni mtu anayejitegemea na anayeishi kwenye jumba lake moja kali hivi kivyake vyake na sio kukaa na wazazi. Ila kwa mchezaji wa Liverpool Trent Alexander-Arnold kwake ni tofauti. Katika umri wa miaka 23 Trent ameshapata mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa nikimaanisha ameshatwaa kombe la ligi kuu la Uingereza, ameshatwaa kombe la ligi ya mabingwa, kombe la FA, UEFA Super Cup na kombe la dunia na vilabu vya FIFA, na hata mkwanja anaolipwa hapo Liverpool sio chini ya shilingi bilioni 26 za Kitanzania kwa mwaka. Just imagine, yani kwa mwaka tu anaingiza fedha ambayo ukipewa wewe basi utakula mpaka kitukuu, akianza kula atabakiza bila kuzalisha kingine. Yani pesa nyingi kweli kweli, shilingi bilioni 26 kwa mwaka. Lakini cha ajabu ambacho kimekuja kuwastajabisha watu wengi sana na kimeteka hisia za vijana.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take.
Sasa kengele unatakiwa kubonyeza ni ile kengele ya juu kabisa yenye vidoti vinne, yani vidoti vinne mkono wa kulia na vidoti viwili mkono wa kulia na vidoti viwili mkono wa kushoto. Tafadhali fanya tendo la kiungwana. Sasa kwa kweli mtazamaji, nirudi kwa upande wako, una maoni gani juu ya hili hapa? Baada ya hapo sasa nikupitishe kwa baadhi ya maoni machache ukayasome, lakini pia na wewe usisahau kuniandikia maoni yako. Huenda ni maoni ambayo yanahusiana na maudhui haya niliyokuwekea hapa au yanayohusiana na mimi na wewe. Basi usisahau kuniandikia chochote kile ambacho kinakukera, ambacho unafurahishwa, nini tuongeze, nini tuboreshe. Asante sana. Mimi hapa naitwa Chief Mwase. Karibu sana. Hii ni Resha TV. Karibu sana.